Mawazoni mwangu nilikuwa najua ni majambazi. Mimi nilivyotoka pale nafika hapa nawauliza, nyinyi kitendo hichi mlichonitendea na kunisukuma sukuma mpaka kuniweka hapa, nyinyi maaskari, nyinyi majambazi? Hawakujibu. Nikauliza mara ya pili, hawakujibu. Jibu lake nikakuta shaba inairia, wakanivunja mguu wangu.
Lakini baadaye nikampigia tena simu, ilikuwa tarehe kama tarehe 12 vya mwezi wa kwanza, akaniahidi kwamba nimtafute tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, inawezekana akawa yuko Dar es Salaam, nikutane naye na nyaraka zangu ili nimueleze na namna vipi anaweza akatusaidia, na ndivyo nilivyofanya. Ilifika tarehe 20 nikampigia simu katibu mkuu, lakini bahati mbaya majibu yake hayajaridhisha, kwa sababu aliniambia ikiwa kama mimi namsumbua kiasi hicho atahudumiwa na watu wangapi, ikiwa kama kila mtu akiwa anampigia simu. Kwa hiyo jambo lako mimi nimekwambia niache, jambo lako nitalifanyia kazi.
Sasa mimi nasema Mheshimiwa Rais, wewe ndio wateua na wewe ndio amiri jeshi wa nchi hii. Umesikia? Hata kama wazee, si yeye kesho mzee huyo, kesho kutwa atakuwa mzee mwingine, mtoto nitakuamini. Sasa itafikia sisi, je, wazee ndio tunakosa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kweli hii ni haki?
Kwa jina naitwa Abdalah Mohamed Ngombo, mkazi wa kijiji cha Mkuranga. Ilikuwa kwenye mwezi wa 4, upande wa Kiislamu ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa nimelala ndani, nikasikia mjukuu wangu ananipigia simu majira kama ya saa 6 hivi. Ananiambia, babu, nje huku kuna watu na mimi siwafahamu. Hata hivyo watu wameshavunja mlango wa uwani, wanaingia ndani na sisi hapa mlango wametufungia. Mimi nikashtuka, nikajua hawa majambazi au watu gani? Ikabidi nami nitoke nje. Nilivyotoka, kabla sijatoka nje, mlango nikakuta nao umeshapigwa. Unaona, nashika mlango nakuta umeshafunguliwa. Nafika mlangoni namkuta mtu amesimama, kanivuta na kunitoa nje kwa nguvu. Kwa kuwa mimi umri wangu umeshapita, ambaye na miaka karibu 76. Sasa umri wa miaka 76 kushindana na mtoto mdogo imekuwa kwangu nimeshindwa. Bahati mzuri kulikuwa na sururu pembeni. Kabla sijaishika wakawahi kuishika wao ukutani, wakatoka nayo nje. Walipotoka nayo nje ile sururu, mimi akabaki mmoja, mmoja akaingia ndani, nje huku wakabaki askari watatu. Sasa hapo ndo nikaja kujua hawa askari au nini, kwa sababu sikuwaelewa vilivyo. Mawazoni mwangu nilikuwa najua ni majambazi. Yule bwana akaingia ndani, kapekua huko mpaka hamu yake imekwisha. Kaingia chumbani kwangu, kwa bahati mzuri akachukua senti zangu, fedha yangu ambayo mwenyewe nilikuwa nimeweka akiba kwa ajili ya kutengeneza nyumba yangu, 2,300,000 pamoja na hilo sururu. Wakaondoka, wakatoka, tukakaa hapa. Tulipokaa hapa huku ndani mlikuwa na watoto wangu wa kike ambao watoto wadogo wadogo kabisa. Mtoto wa kwanza wa kiume ana miaka karibu 10, kwa darasa la 5. Mtoto wa pili wa kike ana miaka kama 10 na kitu hivi, kwa darasa la 7. Naona bwana, watatu alikuwa ni mtoto wangu wa kike ambaye amekuja kujifungua wakati huo akiwa na mtoto wa miezi 6 au 7, kitu kama hivyo. Na yeye anataka kutoka, wakamrudisha ndani, hakutoka. Mimi nilivyotoka pale nafika hapa nawauliza, nyinyi kitendo hichi mlichonitendea na kunisukuma sukuma mpaka kuniweka hapa, nyinyi maaskari, nyinyi majambazi? Hawakujibu. Nikauliza mara ya pili, hawakujibu. Jibu lake nikakuta shaba inairia, wakanivunja mguu wangu. Waliponivunja mguu nikawaambia, mmeshaniumiza, kama ni majambazi basi mnisindikize mpaka karibu hospitali mkaniache. Kama ni maaskari basi mnipeleke hospitali, lakini nahisi nyinyi ni maaskari, sio majambazi. Majambazi tusingekaa hapa masaa mawili tunafanya nini?
Kwa hiyo mmoja wao, sijui ndio mkubwa wao, ndivyo akaamuru kikachukuliwe kitanda kwenye gari ya polisi. Kenda kikachukuliwa kitanda, nikawekwa mimi kitandani, nikaingizwa ndani ya gari, nikapeleka Mkwalia. Na hata hivyo wajukuu zangu chumba chao kule wanakoshonea walifungiwa kwa sababu kulikuwa mwezi wa Ramadhani, wanashona nguo za wateja wao. Maana yake wale wakaona hawa tuwafungie kwa nje, wakawafungia kwa nje. Ndio maana wakaniambia, babu, hawa watu sisi tuna wasiwasi nao, wametufungia kwa nje. Hapo mimi ndo nikaisi hawa ni majambazi. La kwanza. La pili, cha kushangaza, mtu kama mimi, makamo kama haya, askari kuja kunivamia pasipokuwa na watu wahusika. Kwa mfano, kuna mjumbe, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna katibu. Hata kama mimi wasingenipa ile siri, silikuwa isingevuja, wao kaenda kuchukua pale, ningepigiwa hodi. Kwa maana hiyo hawa mimi nikahisi si maaskari, lakini ni maaskari kwa kitendo walichonitendea cha unyama. Wakanichukua, wakanitia ndani ya gari, wakanipeleka zako Mkwalia hospitali. Waliponifikisha hospitali, wakaniteremsha, madokta wakanipokea, wakaniweka kitandani. Bahati nzuri yule askari mmoja alichukua simu yangu, lakini mwenyewe wakati huo sina habari, akampa dokta ile simu. Unaona, alipompa dokta ile simu, dokta akamuita wakati wanataka kuondoka. Mbona mnaondoka? Huyu mtu mmetuachia vipi? Tumemuokota huyo. Jibu nikaambiwa mimi wamenikuta porini au njiani nimepigwa na watu ndo nimeanguka nimeokotwa. Basi madokta wakajua kumbe polisi wamemuokota huyu mzee, labda jambazi au vipi, lakini na wao hawakuhisi hivyo, wakahisi labda nimepigwa na wahuni. Wakanishughulikia, nashukuru wamenishughulikia vizuri tu kwa sababu ya ufaume wa kujulikana. Huyu mzee Ngombo ana mwanawe alikuwa anauza uza vocha pale kuchukua hela, tunakwenda tunabadilisha dokta mmoja. Kwa hiyo namba zake mimi ninazo. Sasa tusimpigie huyo kwanza, tumpigie mwanawe mdogo yuko hapa. Akapigiwa mwanangu mwingine anaitwa Ramadhani, akaja pale na pikipiki, akaambiwa nenda nyumbani kachukue bima. Kachukue bima na nguo. Kaja hapa akachukua bima yangu na nguo yangu, kanitia akachukua akaenda pale, nikatiwa ndani ya ambulance napelekwa Muhimbili. Kilichotokea kutoka hapo sikujua mpaka siku ya pili ndo nakuja kuamka nipo Muhimbili wodini, wodi namba 3. Unaona pale huduma, nashukuru sana. Kwanza namshukuru dokta aliyenipokea, kanihudumia vizuri. Manake mimi nilipofika kwa kweli damu ilishaisha ndani ya mwili wangu, ilikuwa kuondoka tu. Kusema kweli, hata leo hapa huyu bwana asingekuja kunirekodi, ingekuwa sifuri, anakuja kurekodi nini na wakati mtu nimekufa. Mwanangu anasema huyu mtu mbona hali naona damu, vidole vimenyonyomaa. Dokta anamwambia wewe niachie mimi, wewe nenda. Kweli wakaniweka damu, wakanitia ndani kwenye shughuli yao. Nimefika pale saa 7 mpaka saa 9 natoka huko walikofanya shughuli yao, wananipeleka wodini, nabaki pale saa 12 wanakuja wanangu, sikumjua mwanangu yoyote kwa sababu damu ilitoka nyingi. Nimekaa pale, lakini nashukuru Muhimbili, dokta alionipokea, nasema namshukuru, kanisaidia mpaka leo ninaongea hapa, kanisaidia yeye. Kama yeye angedharau mimi ningekufa, lakini kanisaidia. Uzee kama unajua wazee madokta wanawadharau sana, umri umeshapita, hawezi kutushangaa, mwacheni afe. Lakini nashukuru dokta kanisaidia, nikapelekwa wodini. Nashukuru wa jamaa wa wodini pale kule wamenipokea kwa vizuri, wameniosha, wamenishughulikia mpaka nakuja kupata fahamu, kujua hivyo niko Muhimbili mie nimeumia. Baada ya siku mbili tatu nakuja kupata taarifa, watu wananiambia wewe umepigwa kwa sababu umeisiwa jambazi. Mimi nikashangaa, makamo haya mimi niwe jambazi? Nimeishi Dar es Salaam miaka 30 na nisingefanya ujambazi nije kufanya jambazi Mkuranga? Huyo aliyesema hivyo kalopoka, na kama kalopoka ikiwezekana aniombe hata radhi, kwa sababu mimi kile kitendo nimeonewa na hawa waliokuja kunifanyia kitendo hichi, wamenionea bila kuwa na uhakika.
Dokta akanipangia kwamba kila baada ya wiki niwe na ripoti pale Muhimbili kwa ajili ya kucheki mguu wangu.
Endelea.
Nikawa tunaenda pale na kuucheki mguu mpaka imefikia kikomo kwamba dokta akasema huu mguu mfupa umetoka, haupo. Kwa hiyo la msingi hapa kinunuliwe kiatu avalishwe huyu mzee. Mimi binafsi nilisema basi kama ni hivyo nikatwe mguu. Dokta akasema swala la kukata hapana, mimi nashauri tafutwe hela ununuliwe mguu ili avae mguu wa bandia, manake mfupa hapa hakuna. Kuhalisia mimi mpaka sasa hivi nishakuwa maskini, manake ukifanya mchezo, kwa sababu hata dokta akiniambia nikate mguu basi nikubali tu kukatwa mguu. Ninachoomba mpaka sasa hivi, ndugu Mama Samia Suluhu Hassan, kama unaniona au unaniona mzee kama mimi, ndugu jeshi lako au watu wako wamenivunja mguu, lakini hawanisaidii kwa vyovyote, wamenitupa tu hapa. Kwa hiyo nakuomba Mama Samia uingilie kati ili swala, unisaidie nipate fidia ambayo na mimi inisaidie kimaisha huko nakokwenda, maana sielewi nitaishi vipi. Nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako, unisaidie na uokoe maisha yangu ili na mimi nipate. Nikitegemea hawa hawaji, na mimi kusema labda niende uzee kama huu siwezi kwenda wapi wala wapi wala wapi, wala kusimama hapo mahakamani siwezi. Sasa leo mimi nitajaribu kweli kwenda mahakamani, na watoto niliokuwa nao pia hawana uwezo, unaona, wapo tu kama watu. Kwa hiyo naomba Mama Samia Suluhu unisaidie nipate fidia ili na mimi nijiwezeshe mpaka hapo uhai wangu utakapoondoka.
Kwa majina anaitwa Mohamed Abdalah Ngombo, ni mtoto wa kwanza wa mzee Abdalah Mohamed Ngombo. Ni moja kati ya wanafamilia ambayo kuna tunaisemea swala la mzee wetu Mzee Abdalah baada ya tukio la kupigwa risasi siku ya tarehe 12 mwezi wa 4, na hatua zote tulikuwa tumezifuata kwa maana kumpeleka hospitali pamoja na kumpa huduma Muhimbili, hospitali ya Moi, na baada ya kupata huduma zote, na nashukuru kwa sasa mzee anaendelea vizuri, na shukrani zote ziwaendee hasa madokta kwa juhudi zao ambazo walikuwa wamezifanya baada ya mapokezi mpaka hatua ya mwisho na kuruhusiwa. Hali ya mzee nashukuru sio mbaya. Kwa hiyo niwashukuru madaktari, lakini pia pamoja na familia yote kwa ujumla, jamaa na marafiki kwa jitihada zao za kuonyesha namna ili mzee wetu awe na afya njema, arudi katika majukumu yake ya kawaida. Ingawa kwa bahati mbaya tu ile tukio baada ya kutokea mpaka leo mguu wake mzee hauko sawa, kwa maana mguu tena haufanyi kazi, kashakuwa kilema cha muda, kwa maana itabidi aishi na maisha hayo ya ulemavu. Lakini baada ya kurudi kutoka Muhimbili tarehe 30 mwezi wa 5, ikawa tunapaswa turudi kila baada ya wiki twende kwa ajili ya kufanya uangalizi ule mguu wake na maendeleo yake. Lakini pamoja na kumpeleka hospitali, lakini pia tukawa tunajaribu kufuatilia namna gani nyingine ya kuweza kujua mzee wetu hatima yake, ikiwa pamoja na kufuata katika vyombo husika, ikiwa jeshi la polisi. Mara mwanzoni niliwahi kwenda kumwandikia barua RPC kanda maalum Rufiji ya kumtaka kwanza kufahamu, moja, kufahamu mzee ametumiwa kama ni nani mhusika wa hii tukio, lakini la pili tujue hatua ipi ambayo inatakiwa ifuatwe baada ya hii tukio, lakini baada ya tukio. Lakini hata hivyo nilipofika kule Rufiji sikubahatika kukutana naye mwenyewe mhusika, isipokuwa nikakabidhi barua kama wanafamilia, na baada ya kurudi siku ya pili yake nikapigwa simu na mwenyewe RPC ya kwamba barua ameipokea, lakini hata hivyo akaniambia kwamba yeye ili jambo kwake halipo, limeshahamishwa, lipo kwa IGP. Kwa hiyo barua nimwandikia IGP, yeye ndo atakuwa msemaji wa jambo hili. Na ndivyo nilivyofanya, maana baada ya tukio na kilichotokea yote cha IGP Kutoka kwa msemaji wake wa jeshi la polisi alitoa taarifa ya kwamba kweli malalamiko yetu imewafikia na wameunda tume, mkuu wa jeshi la polisi IGP ameunda tume kwa ajili ya kufuatilia tukio zima la hili mzee wetu kutokea. Lakini baada ya hapo kweli sisi tukawa tumejaribu kusubiri tume ina majibu gani, lakini mpaka ilipofika mwezi wa 7 hatukupata majibu yoyote. Tukaona hakuna namna, ikabidi tuamue tuandike barua ili kuhoji vipi kuhusu swala la mzee wetu, baada ya kutokupata majibu kutoka kwa IGP, sababu baada ya kumwandika ile barua hatukupata majibu yoyote kwa IGP, na nilifuatilia wizarani zaidi ya mara 4 ili nipate majibu Dar es Salaam. Bahati mbaya sikupata majibu. Niliporudi nyumbani nikashauriwa niende kwenye kituo cha haki za binadamu, na nilipokwenda kule pia nao nikapewa ushauri kwamba basi labda muandikie katibu mkuu barua ya kumuomba ili jambo, labda yeye anaweza akusaidia, na ndivyo nilivyofanya kama mwanafamilia na dogo zangu tukakubaliana, nikaandika tena barua. Nilimwandikia barua katibu mkuu wa serikali na kutaka kujua hatua zipi za kuhusiana na hali ya mzee wetu imechukuliwa, na nakala nilimwandikia waziri Mheshimiwa Hamadi Masauni, waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini pia nakala nilituma kwa Camillus Wambura, huyu inspector huyu general wa polisi IGP huyu. Lakini pia nilipeleka pia barua kwa nakala kwa Mheshimiwa Sylvester Samuel Mwakitalu, huyu mkurugenzi wa mashtaka. Lakini pia nilipeleka tena barua tena kwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Wote niliwapelekea nakala kwa ajili ya kujua jinsi gani mzee wetu hatima yake inakuwaje. Lakini kwa bahati mbaya sijapata majibu ya hiyo barua yangu. Lakini pia nikatuma tena barua tena nyingine ya kukumbusha maombi yangu yale ya barua ya mwanzo kwamba imefikia hatua gani kwa katibu mkuu. Lakini pia bahati mbaya sijapata majibu. Lakini nikafanya jitihada ya ziada, nikatafuta namba yake ya simu katibu mkuu wa serikali, nikapata namba yake, nikampigia simu. Lakini mwanzoni alinipa ushirikiano mzuri tu kuona kwamba jinsi gani anaweza kalifanyia kazi, maana aliniomba mpaka nimtumie WhatsApp ile picha ya barua ambayo nimemnani, na ndivyo nilivyofanya, nikamtumia barua, lakini sikuona dalili ya kuwa kama kaifungua. Lakini baadaye nikampigia tena simu, ilikuwa tarehe kama tarehe 12 vya mwezi wa kwanza, akaniahidi kwamba nimtafute tarehe 20 ya mwezi wa kwanza, inawezekana akawa yuko Dar es Salaam, nikutane naye na nyaraka zangu ili nimueleze na namna vipi anaweza akatusaidia, na ndivyo nilivyofanya. Ilifika tarehe 20 nikampigia simu katibu mkuu, lakini bahati mbaya majibu yake hayajaridhisha, kwa sababu aliniambia ikiwa kama mimi namsumbua kiasi hicho atahudumiwa na watu wangapi, ikiwa kama kila mtu akiwa anampigia simu. Kwa hiyo jambo lako mimi nimekwambia niache, jambo lako nitaifanyia kazi. Lakini baada hapo mimi nikaona bora nisimpige simu, maana nikaona kwa dalili hii sidhani kama naweza nikafanikiwa, kwa sababu nilitamani kukutana naye ili niweze uhalisia na hiyo barua zangu ambazo nimemtumia, ili majibu yake niyapate kwa wakati huo huo, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka leo sijapata majibu yoyote na sijui hatima ya mzee wetu iko vipi. Kwa hiyo kwa hali hiyo mimi nitumie nafasi ya kuwaomba viongozi wa ngazi za juu, na pia kwa nafasi hii nimuombe rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, nadhani kwa nafasi yake, kwa sababu ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, aliingilie hili jambo, kwa sababu mzee wetu nahitaji apate fidia kwa hatua zote ambazo tumefanya, jitihada zote tumezifanya. Nilitamani angalau hata jeshi la polisi ishiriki kwa namna yote ili tusaidie, lakini inaonekana ni hamna kilichofanikisha. Sasa kwa nafasi hii nitumie kukuomba Mama Samia, naamini kwa nguvu yako, kwa nafasi yako kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, unaweza kunisaidia jambo hili, mzee wetu akapata haki yake, ili tujue namna gani ya kuweza kumhudumia mzee wetu, kwa sababu tuna hali ngumu mpaka sasa hivi na tushatumia gharama, bado tumebaki na madeni. Imefika hatua mpaka tunaamua tuuze maeneo yetu ili kuweza kumpatia huduma mzee wetu.
Mzee Shina, au jina langu kamili ni Shina Kitwana Shina. Ni mzee wa Mkuranga, nipo hapa karibu miaka 30 na kitu. Na bahati nzuri huyu aliopata ajali hii au aliofanyiwa tukio hili, mimi Ni mwanafamilia, ni mjomba wangu na mzee watu ambao niliokaa nao na nipokelea na naishi nao karibu siku hadi siku. Bahati nzuri katika mwezi wa Ramadhani, katika kipindi kilichopita, mimi nikaletewa ripoti kwamba mjomba wako amevamiwa na askari na hata sasa hivi hayupo. Kweli nilishtuka, nilipokuja nikakutana na binamu zangu, nikauliza, wakanieleza kweli bwana mjomba wako hapa walikuja askari usiku na wamemchukua na wamempiga risasi, unaona damu hizi? Wakaonyesha sehemu ambazo damu zilizokuwepo. Nikasikitika sana. Lakini mimi sikusita pale kwa sababu vile vile nilikuwa na jambo ambalo limenzidi kule Dar es Salaam, nikabidi niwapigie watu ambao wengine ndugu zangu na karibu ili waje mimi niende na niwahi kurudi. Kwa hiyo waliitika wakaja na mimi nikaenda nikarudi. Nilivyorudi nikauliza hali ya mgonjwa, akasema hali ya mgonjwa amepelekwa Muhimbili. Apelekwa Muhimbili kufuatilizia kuna kwa hospitali, asema hapa ripoti iliyokuja kwamba alisema kwamba ni mtu ameokotwa tu. Sasa mtu ameokotwa, na wakati mimi nilikaa naye mpaka saa 5:30 tunamaliza habari za mipira, sababu yeye ni mpenzi wa mpira, tukamaliza mipira ameondoka nyumbani salama, tunaagana. Usiku inakuwaje hivi? Kulikuwa tatizo gani nyumbani? Asema wamevamia tu polisi. Wamevamia polisi tu. Sasa bahati nzuri sisi kama tuko wazee na mimi mmoja wa wazee, nikaita baadhi ya wazee wenzangu tukazungumza, ikabidi wakamwona OCD kujua ile tukio. Kuna mazungumzo yamezungumza, lakini mimi simeingia sikuyapata, lakini alisema kwamba ili jambo lilitokea kimakosa, lakini si msemaji akaacha akasema mwingine na mwingine akazungumza, lakini wale wazee wenzangu ambao alikuwa mzee Rei, akawa mzee Kuga na mzee mmoja aitwa Shomari, ambayo walikwenda, ambao ni wazee wa baraza la wazee, na yeye kama mzee mwenzi wao ikabidi waende. Mimi nilikuwa kama mzee vile nikawashauri, wakaenda wakapata majibu. Lakini sasa tangu wakati huo mpaka sasa hivi jeshi la polisi mpaka sasa hivi sisi tunasema hajaonyesha ushirikiano wote, sababu tangu mzee alipomtoa hapa wao hawajamshughulikia lolote, hawajamsaidia lolote. Wameenda Muhimbili, kaka Muhimbili mpaka anatoa. Sisi kama wanafamilia, sababu wangelikuja kama bahati mbaya kitu gani tungezungumza nao ili tukajua kama kitu gani kimetokea na nini kilichokuwepo. Lakini wao kama hata wakija hawaji katika vile kirasmi, wakuja kama kinyemela tu, umeona, wanaondoka. Sasa wakati tunafuatilizia, mimi bahati nzuri na binamu zangu tumesema hili swala hili si zuri, tulishughulikie. Bahati nzuri tunashukuru vyombo vya habari vimetusaidia. Maana vilifikia hatua kwenda mpaka kumhoji kamanda wa polisi wa kanda maalum. Majibu aliyojibu kwa kweli, kama sisi na kama atasikia, hata kama utasikia mheshimiwa waziri au rais, majibu aliyojibu ni majibu ambayo yanatia uchungu. Ni majibu ambayo si sahihi. Ukiangalia umri wa mzee mwenyewe, bahati nzuri mzee hana matukio yoyote, mzee mpole, mzee anaongea na vijana vizuri, sababu bahati nzuri yeye kama shabiki wa michezo na nini, yeye yuko yeye free wa kila mtu, hana kashifa yoyote tangu mimi ninavyomjua mjomba wangu katika miaka 40, hana kashifa yoyote. Lakini kumvamia tunashangaa. Jeshi la polisi wametoa maelezo hayo. Sisi mimi bahati nzuri niko karibu nao sana na kila wakati na kila siku, katika mtu ambaye anashughulikia kujua familia iliyopo ni mimi. Haiviji siku moja sijui nisafiri, lakini siku moja siku mbili nakuja kuangalia familia. Ukiuliza kwamba kuna wote. Tukiuliza polisi, tukiuliza kwamba je, askari wamekuja huko, kule hawajaja Muhimbili. Sasa mtu kama kishapata kilema, amevunjika mguu na hakuna msaada wote, na yeye ndio alikuwa msaada wa moja familia zake. Bahati mbaya kabla ya mwezi mmoja nyuma amefiwa na mkewe. Sasa wamemwacha katika hali ambayo sitofahamu, maka hata haelewi. Kama kumtumia kisaikolojia sisi ndugu zake tunakaa naye, ingeweza sengea, ingekuwa maka si angepoteza maisha kwa fikira, au ingekuwa na ugonjwa wa moyo ambao usiotibika, maka hata tuelewi. Sasa mimi nasema au nashauri, wakati ni mkurugenzi wa mashtaka ya jinai alituma watu kuja kulipeleza hapa, walikuja, walivyokuja wamemzungumza, tumezungumza nao, lakini mpaka sasa hivi hakuna ripoti yoyote kusema je, nini hatima ya huyu mzee. Maka IGP alituma maelezo na hata kwenye vyombo vya habari vimetoka kwamba ametuma watu ili waje kujua hali halisi, lakini mpaka sasa hivi hatujui lolote. Licha hivyo, mimi nimekaa familia yangu, tumekaa tumepanga, hebu tuwaulize ndugu zetu, vyombo vyetu vya usalama, je, huyu mzee mpaka sasa hivi kuweka na hii hali halisi ikoje? Lakini wao mpaka sasa hivi majibu yanakuwa, mfano huyo kanda maalum hakutoa majibu ambayo ameandikiwa kwa barua, lakini hakutoa maelezo kwamba nini kinatokea. Anasema mwisho wake IGP anaelewa. Kuandikwa IGP naye hajatoa maelezo mengine yote. Tunafuatilia kwa katibu mkuu, katibu mkuu mwisho anasema ana kazi nyingi. Sasa mimi nasema Mheshimiwa Rais, wewe ndio wateua na wewe ndio amiri jeshi.
Wa nchi hii. Umesikia? Hawa kama wazee, si yeye kesho mzee huyo, kesho kutwa atakuwa mzee mwingine, mtoto nitakuwa mimi. Sasa itafikia sisi, je, wazee ndio tunakosa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kweli hii ni haki? Sasa sisi ubora tujibiwe, sababu mtu yeyote mdanganye ili roho yake tulie. Sasa kama ungekuwa tuga majibu ya matumaini na vitu vingine kwa lakini sasa tushaanza kukata tamaa. Kwetu tuichukie serikali yetu kwa sababu watu wachache? Kitu hicho hakiwezekani. Makosa ya watu wachache sio iwe taratibu ya kuweza kuchukia serikali. Lakini sasa hivi inafikia hatua tunaona kama serikali imetufanyia jambo zuri. Sababu hivi walofanya jambo hili ni vyombo vya dola na vyombo vya dola vinaongozwa na amiri jeshi. Sasa inakuwaje? Mimi kama mimi mjomba wangu alifanya vitendo kama hivi, kusema kweli mimi siridhiki. Moja. Ila mimi naomba haki ishike nafasi yake, sheria ishike mkondo. Sisi bado tulikuwa tuwapa nafasi ya kuja kuzungumza nao kwa sababu sengine walifanya kimakosa, lakini hawataki. Majibu wanatujibu ya kukatisha tamaa, hawatuangii uhakika wa mambo jinsi yanavyokwenda. Maana hata ingekuwa wao wazee wangu wangefanywa hivyo ingeridhika. Mimi mjomba wangu namuonea huruma kwa kweli, maana mguu sasa hivi umekufa kabisa, mguu hatembei. Nina imani wakati wote katika madaktari watamwambia wakati kwamba tunaongeza hasara juu ya hasara na tunatumia pesa juu ya pesa. Hata kumhudumia wao, acha kumhudumia, kumuona, kumjulia hali tu. Wanashindwa kumjulia hali tu, sio kumtumia gharama, kumjulia hali tu kwamba hili tumefanya bahati mbaya, lakini kumjulia hali wanashindwa. Mimi hayo ndio uchungu wangu na mawazo yangu. Naomba kiukweli, kama unasikia Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, hebu viulize hivi vyombo hivi vinakuwaje? Haya matokeo mengine yanatia aibu nchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.